Hakikisha maiti haizikwi unavyotaka wao, bali maiti itazikwa unavyotaka sisi. Na yoyote atakayepinga basi anapaswa kufa. Maana akizikwa unavyotaka wao, tutafeli na wewe utakufa.
Sawa, nimekuelewa. Nitahakikisha tunafanya tunavyohitaji sisi na sio kama wanavyotaka wao. Na mtu yote atakayejaribu kupita kwenye njia yetu, basi kifo kitakuwa ni halali yake.
Nimeshakuandalia mtu kuzika pamoja wewe na maiti. Utazikwa ndani ya siku 7, kisha nitakufukua kwa kuwa ni mtumwa na mwongozi.
Nisikilize Ngoma. Hii maiti lazima itazikwa navyotaka mimi, sivyo navyotaka wewe. Na kaa ukijua tutazika kwa sana tuliokubaliana, sio vinginevyo.
Nisikilize nikwambie, mimi ndo ninayeamua hiyo maiti izikwe au la. Sasa naona unataka kunipanda kichwani. Sasa wewe unayeangalia kuizika hiyo maiti, nitakuzika wewe na hiyo maiti, au la tutagawana huo mwili.
Ngoma, nadhani umenisahau mimi ni nani. Na kaa ukijua hii maiti tutaizika kwa mila na desturi za dini yetu ya Kiislamu, sivyo unavyotaka wewe. Usinitafute ubaya. Nitakuja kufanya kitu ambacho dunia yote itashangaa.
Unajifanya unamjua Mungu, si ndio? Na kuuliza, unajifanya unamjua Mungu? Naomba nikuulize swali. Wewe ushawahi kumuona Mungu? Na kuuliza, ushawahi kumuona Mungu? Naomba usinipande kichwani. Nadhani unanifahamu vizuri. Mimi ndio Ngoma. Sijawahi kufeli, sijawahi kushindwa. Hakuna mtu ambaye anifahamu mimi. Ukoo mzima unanijua mimi. Sasa endelea kung'ang'ania. Mtoto akijua wembe mwache mkate. Wewe nani utakukata? Nakusikiliza.
Hakikisha maiti haizikwi unavyotaka wao, bali maiti itazikwa unavyotaka sisi. Na yoyote atakayepinga basi anapaswa kufa. Maana akizikwa unavyotaka wao, tutafeli na wewe utakufa.
Sawa, nimekuelewa. Nitahakikisha tunafanya tunavyohitaji sisi na sio kama wanavyotaka wao. Na mtu yote atakayejaribu kupita kwenye njia yetu, basi kifo kitakuwa ni halali yake.
Nimeshakuandalia mtu kuzika pamoja wewe na maiti. Utazikwa ndani ya siku 7, kisha nitakufukua kwa kuwa ni mtumwa na mwongozi.
Vile hivi, kwa nini mpaka sasa mnazozana jinsi ya kustiri mwili wa mama? Ikiwa nyinyi ni ndugu tena wa damu, kwa nini usimwachie Ngoma kaenda kustiri mwili wa mama? Kwa maana akizika Ngoma sasa umezika wewe, na ukizika wewe sasa amezika Ngoma. Ni vyema mkaustiri mwili, maana muda unavyozidi kwenda ndivyo harufu inavyozidi. Mimi naona tukaustiri mwili wa mama.
Na ni vyema tungemwachia Ngoma kwa sababu Ngoma ndio mkubwa. Nakumbuka yeye ni mdogo.
Kabili, lengo langu sio kudhalilisha mwili wa mama, ila wewe hujui kitu gani kinachoendelea kuhusiana na Ngoma, ndio maana unaongea maneno haya.
Unajua sielewi kitu gani kinachofanya mpaka sasa hivi kuna mzozo mkubwa. Ni jambo dogo tu kwenda kuchukua mwili na kwenda kuustiri. Lakini wewe unataka kuzika unavyotaka wewe na yeye anataka kuzika anavyotaka yeye. Nakumbuka kitu kimoja, Ngoma ana imani ya kishirikina. Ungeacha tu haya mambo yapite.
Hicho ndo kitu ninachokikataa. Wewe nimekwambia hujui kitu chochote kinachoendelea. Ngoma ndo amehusika na mauaji ya mama. Alafu Ngoma huyo huyo anataka azikwe na maiti ya mama. Imagine mtu mwenye akili timamu inaingia akilini.
Hili jambo ni jambo zito. Na hili jambo lipo upande wa pili, ikimaanisha hili jambo ni la kishirikina. Kama Ngoma ameweza kumuua mama yake mzazi ambaye alomzaa kutoka tumboni mwake, ashindwi kukuua wewe. Kwa unachokiona wewe ungeacha azike, la sivyo ile eneo litatapakaa damu. Nadhani utakuwa umeelewa.
Kwani wewe upo upande gani? Upo upande wa Ngoma ama upo upande wangu?
Ndugu yangu, mimi sipo upande wa mtu yeyote. Namaanisha sipo upande wa Ngoma, sipo upande wako, bali nipo upande wa maiti. Nachohitaji mimi mwili ukastiriwe.
Kabili, mimi ndo Vil. Ngoma hatozika maiti ya mama, na kama Ngoma akizika maiti ya mama, basi mimi sio Vil, au labda niyo nimekufa. Siwezi nikaruhusu Ngoma kazika maiti ya mama, na endapo kama nitaruhusu Ngoma azike maiti ya mama, basi itatokea maafa makubwa ambayo hajawahi kutokea hapa duniani. Litatanda wingu zito ambalo lenye laana ndani yake, litaitikisa dunia hii.
Basi sawa, mimi nimekuelewa vizuri. Labda nikwambie kitu kimoja, mtu yeyote atakayehusika kwenda kuzika ile maiti, mimi nitakuwa pamoja naye. Haijalishi atakuwa ni Ngoma au utakuwa ni wewe.
Kabili, kwa wewe unaosema hivyo ni sawa, lakini Ngoma hajali hilo. Kama ingekuwa kwa hivyo, nikizika mimi sawa amezika yeye, na akizika yeye sawa nimezika mimi, basi angekubaliana na mimi. Lakini yeye anataka kuzika maiti ya mama kwa imani ya kishirikina, na kitu ambacho mimi nachokikataa na naendelea kukataa. Na hapa unapopaona hapa, unaweza likatokea timbwili baina yangu mimi Vil na Ngoma. Utakuja kushuhudia. Hii sio vita ya kawaida. Hii ni vita ya kishirikina na ni vita ya damu.
Basi sawa, mnalopanga nyinyi, mimi ndio huwa nafuata. Ngoja tuone.
Kwenye chumba cha marehemu umetoka kufanya nini? Mimi si nimeshakukataza.
Vile. Huu ndio wakati wa kufanya chaguo. Kati ya machaguo hayo matatu. Chaguo la kwanza ni kuniacha nikaustiri wa mwili kwa hiari yako mwenyewe. Alafu chaguo la pili ni wewe kukuzika na huo mwili. Na chaguo la tatu ni mimi na wewe kugawana huo mwili. Sasa utachagua mwenyewe na utaamua mwenyewe kipi ni bora na kipi sio bora.
Wewe Kigagura, katika hayo machaguo yako matatu sitoweza kufuata chaguo hata moja. Ila wewe Ndio itabidi ufuate mimi ninavyotaka. Na kaa ukijua mimi ndio nitakayestiri maiti ya mama, si vinginevyo. Cha zaidi, nikikuona unaingia katika chumba cha maiti, kichwa chako itakuwa halali yangu.
Nisikilize vile. Kelele za chura siku zote hazimzuii tembo kunywa maji. Wewe kwangu ni chura tu. Unajifanya unaongea sana. Unachamba umbea, si ndio? Sasa nataka nikuoneshe kwa mimi ni nani. Natoka hapa nakwenda kuchukua mwili, nakwenda kuuzika mimi mwenyewe. Alafu tuone utanifanya nini? Huwezi kunifanya chochote. Huna wa kunifanya.
Wewe hicho unachokitafuta utakipata. Tena nisikilize kwa umakini. Kuanzia sasa sitaki kuona ngwala zako hapa. Najua dhamira yako, ila iko kitu hakitoweza kutokea kuchukua maiti ya mama hali ya kuwa mimi niko hai. Labda ukatishe maisha yangu ndio utachukua hiyo maiti. Na kama unaweza nifuate nikuonyeshe. Shingo yako halali yangu.
Wewe naona unijui wewe. Sasa subiri tutaoneshana. Chiwaini.
Ngoma, kuna ujumbe ambao nimepewa nikuletee. Na ujumbe huu kutoka kwa Mungu wa tawala ya giza.
Ni ujumbe gani?
Kuna mambo matatu unatakiwa kuyafanya kabla ya kwenda kuzika wewe pamoja na mama yako. Na hayo mambo yanatakiwa yafanywe haraka iwezekanavyo, na huu ndio muda sahihi. Jambo la kwanza, unatakiwa kumuua Vil na kwenda kumzika katika chumba ambacho utamkafini mama yako. Jambo la pili, hapaswi mtu yoyote kuosha mwili wa mama yako isipokuwa ni wewe. Na baada ya kuosha mwili wa mama yako, unatakiwa kushiriki naye tendo la ndoa vile akiwa anashuhudia. Jambo la mwisho ni kukuzika wewe pamoja na mama yako katika kaburi moja. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa, nimekuelewa. Na siwezi kupinga maagizo yako juu. Ila swali langu nalojiuliza, atashuhudiaje angali atakuwa amekufa?
Mwanadamu, nilijua utaniuliza swali kama hilo. Unapaswa kutumia akili na maarifa ili kung'amua mambo. Haupaswi kumuua Vil kabla ya kufanikisha kufanya tendo la ndoa na mama yako, Vil akiwa anashuhudia. Kisha ndio umuue na kumzika katika chumba ambacho utamuoshea mama yako. Najua mpaka sasa mnagombania jinsi ya kuzika mwili wa marehemu, ila unapaswa kuuzika wewe na sio mtu mwingine. Na maanisha wewe uzikwe na pamoja na maiti ya mama yako, na mimi ndio nitakayekuzika. Labda nikwambie kitu kimoja ambacho kifahamu. Endapo vile utafanikisha kuzika mwili wa marehemu mama yako, basi kila kitu kitakuwa kimeishia hapo. Hakikisha alasiri ya leo kila kitu kinakuwa kimekwisha.
Nimekuelewa.
Vile habari yako?
Safi, vipi?
Freshi. Alafu kuna swali nataka kukuuliza. Unajua tangu msiba mama yako sioni kitu chochote kile kinachoendelea.
Alafu nakuona mfiwa, yani unatembea tembea bila kutoa taarifa yoyote ile. Hivi una mpango gani na huo msiba mama?
Msiba wa mamangu unakuhusu nini? Isitoshe hata hivyo vitu vinavyoendelea siwezi nikakwambia, maana hata kama nikikwambia kuna msaada wote ambao utakaweza kunisaidia. Alafu kingine, hivyo ndio ulikuwa unakuja katika msiba wa mamangu?
Hapana. Hivi unavyoniona nilikuwa tu kwenye mihangaiko yangu. But nilivyopata taarifa kuhusu msiba wa mamako, nikasema sio vyema kuja kukusalimia, kukupata pole. Kwani kuna ubaya?
Kwa upande wako hakuna ubaya, ila kwa upande wangu mimi ubaya upo. Nisikilize vizuri, mavazi hayo sitaki kuona katika msiba mama yangu, na sihitaji mtu aina yoyote. Mimi mwenyewe nitastiri maiti ya mama yangu.